Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa khalaqa adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Wassalatu wassalamu ala nuril huda wa ilmi ihtada sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa alaina ma'ahum wattabi'ina ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almushahidun alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza tunapenda kuwatangazia tangazo letu hili kwamba tulizuia dua za pamoja za siku ya Jumapili, kila Jumapili kwa kipindi kirefu takriban mwaka mzima. Sasa tunatangaza rasmi ni kwamba dua zile tumezirudisha tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumapili hii tunayoenda nayo, ikiwa leo kwa sisi Tanzania ni siku ya Alhamis, kwa hiyo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa na dua kubwa sana biidhnillahi jalla waala kwa watu wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi, wenye sihri, wenye majini, wenye vifungo vya aina mbalimbali. Unachotakiwa tu wewe kufika hapa Vikindu Magogo Matatu kama kawaida yako. Cha msingi usikose katika dua ya ufunguzi, kwa sababu kutakuwa kuna mambo makubwa na ni siku ya mwanzo katika ufunguzi. Kwa hiyo zile rehema zote ambazo umezikosa katika maisha yako na mitihani ambayo unayo ya majini, basi njoo uje ushuhudie jini anavyodhalilika, au uchawi katika mwili wako unavotoka, au matatizo yako ya vifungo, nuksi, mikosi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudhuria katika dua yetu ya siku ya Jumapili. Njoo wewe na familia yako, njoo wewe na watoto wako, njoo wewe na kila ambaye unamhisi huyu amepatwa madhila ya kishetani au madhila ya aina mbalimbali biidhnillahi jalla wa ala. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaendelea katika mada zetu hizi, na leo tutakwenda kumuelezea Al-Hakim maalumu anaitwa Al-Ahmar Al-Qarshiyi Al-Muaddatatun likulli shay'i. Huyu ni maliki au huyu ni ruhani ambaye mwanadamu aliyekuwa ana ruhani huyu kuna dalili ambazo anaweza kuziona hasa katika usingizi. Yaani akiona kuna dalili hizi, basi ajue ana ruhani huyu ambaye nimemtaja Al-Ahmar Al-Qarshiyi Al-Muaddatan likulli shay'i. Ameitwa Al-Ahmar Al-Qarshiyi, ameitwa wekundu na weupe ambao unajaa katika mwili, lakini baadaye unaleta mizani ya usawa kuja katika nuru. Ndo maana yake. Kama tulivyosema, mambo ya elimu ya kiruhani ni mambo ya elimu ya majini weupe au wale majini ambao wanafanya ibada, na mwanadamu wanapomchagua kuna vitu biidhnillahi jalla waala anatakiwa mwanadamu yule ajue kwamba ana ufalme wa namna gani. Na huu ufalme wa ruhani nimeuelezea sana katika mada zangu, lakini hebu leo tumwangalie huyu Al-Ahmari Al-Farshiyi Al-Muaddatatun likulli shay. Huyu ruhani kawaida yake huwa katika ndoto anakuonesha baadhi ya vitu, na vitu hivi wallahi alazim, kama ukiwa mfuatiliaji wa vile ambavyo unavyooneshwa, basi huenda likulli shay'in, kila kilichofunguka kwa ajili ya maisha yako na kila kilichokuwa labda unataka ukifanye kwa maisha yako, basi huyu ruhani anaweza akakupa njia na ukaweza kufanikiwa katika hali ambayo wewe huielewi katika maisha yako, kwa sababu huu ni msaada mkubwa ambao unaoneshwa ndani ya usingizi na huyu ruhani. Inaweza kuwa una ruhani la familia, una ruhani amekupenda tu mwenyewe katika maisha yako. Unaweza kuwa una ruhani, lakini ruhani yule kwa dalili zako, unapenda dhikri, unapenda vikao vya kheri, unapenda kutoa sadaka, unapenda kuswali katika swala ibada mbalimbali, unapenda tu ufanye mambo ya kheri, lakini ikawa huna huyu ruhani al-ahmari al-qarshigi al-muaddadatan likulli shay, ruhani maalum ambaye anaweza akakuonesha katika ndoto kwa namna ambayo msaada mkubwa unaweza ukapata. Kwa hiyo ili kutambua Ni ruhani huyu wa namna gani? Na je, wewe unaye ruhani huyu au huna? Basi nisikilize biidhnillahi jalla waala, alafu nitakwambia na dalili zake na kwa nini amefika kwako na kwa nini huyu al-Ahmari anakuwa ana ufalme wa kutoa labda fedha, ufalme wa kukua mikono yako ikajaa nuru, mikono yako ikapendwa na watu, mikono yako ikawa mwenye kutoa sadaka, mikono yako ikawa inashika mali. Al-Ahmari huyu basi al-Qarshi al-mu'addatha likulli shay, ni mtu ambaye anaweza akatoa kila kitu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza lazima tujue njia yake kubwa ambayo nitaitaja leo ni njia ya kwenye ndoto au njia ya usingizi. Anasema Shekhe hapa, inna nadhara ila al-asghari ma yaska bihi al-harbu. Mara nyingi ruhani huyu yaska bihi al-harbu, anakuwa ni ruhani ambaye ana asili ya vita. Nikisema asili ya vita, mtu anaweza kuwa amelala ndani ya ndoto, lakini akaona mtu ana bunduki au akaona kuna watu wanapigana baina harbaini, yani baina ya makundi mawili. Kuna kundi la mwanzo na kuna kundi lingine linapigana, yani kuna kundi kwa kundi linapigana. Akasema dalili ya kwanza nadharun ila alharbu, kuna kundi na kundi linapigana. Sasa katika lile kundi linalopigana, arramadu jami'an, wote wanatumia mishare katika yale mapambano yao ya vile vita. Yani umelala wewe, lakini kawaida kulala kwako basi unaona watu wanapigana, yani kundi lingine na watu wengine. Kwa mfano labda unachukulia wanapigana labda watu wa nchi fulani na watu wa nchi fulani katika vita vya kawaida wanapigana, lakini katika vita arramadu jami'an, wote wanatumia arramad, wanatumia mishare au wanatumia kudunga katika vita vyao. Yani vile vita vyao havinasabu kutumia mabunduki, sijui ma B52, sijui mabomu, sijui kutumia manini madroni. Wao wanatumia mishare. Yani vita vyao ni vita vya zamani, labda unielewe vizuri. Vita vyao ni vita vya zamani, yani wanatumia mishare kama watu walivyopigana vita vya Badri, vita vya Uhudi, walitumia mishare, wakatumia mikuki. Kwa hiyo wao walikuwa yani wanatumia design kama hizo. Kwa hiyo wewe ambaye una ruhani huyu utaota kwamba wewe kuna vita baina ya mtu kwa mtu au vita baina ya mji kwa mji, lakini vita vile vitakuwa vina arramad, unatumia katika aina ya mishare. In antaquma al-insana al-mawju'i, lakini ruhani huyu mara nyingi anasimama kwa mwanadamu ambaye anasema ad-darajati dhahiratan baada ma ghaslu, kwa daraja na cheo chake, kwa daraja na mambo yake ambayo yamekuwa ni dhahiri au yamekuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo huyu ruhani anamfata yeye kwa ule uzuri wake, kwa zile ibada zake na kwa yale mambo yake ya kheri ambayo anayoyafanya. Anamuonesha usingizini kwamba mimi nipo, nitakusaidia baadhi ya mambo au nitakuonesha baadhi ya mambo. Kwa anasema innal insana mawju'un fi laila, kwamba huyu anamkusudia maalum. Kwa hiyo ndio maana anashuka kwako kwa njia maalum, kwa sababu dhaharat alayhi nafsu, kwamba wewe nafsi yako imetoharika. Mara nyingi dalili ya kwanza ya mtu kama huyu anakuwa si mtu mwenye choyo. Yani ukimwona mtu hana choyo, anakuja una shida anakusaidia, anasaidia hapa, anapenda kutoa, hapendi kumwona mtu anaonewa, basi huyu dhaharatan nafsi. Basi usiseme ukasema kwa mtu huyu ni wa kawaida, huenda ikawa yale anayoyafanya huyu al-Ahmar al-Qarshiyi, huyu ruhani al-Ahmar al-Qarshiyi ndo anamuonesha vile, na mara nyingi sana anakuwa hana choyo. Halafu si mtu wa husda, yani kuhusudu watu, halafu ni mtu wa kupenda watu, halafu vile vile ni mtu ambaye mara nyingi sana inakuwa nafsu tahira, ni mtu ambaye ametoharika. Ukimuona katika namna, si kutoharika kwa mavazi yake, kutoharika ya yale mambo ambayo anayoyafanya. Mfano mtaa mzima wanamjua kwamba huyu ni mtu mwema au huyu ni mpenda mwema, au hata kazini kwako watu wote wanakusifia, wanasema bwana, fulani mashallah, Allah ana roho nzuri yule. Je, kusikia watu ana roho nzuri yule bwana, yule bwana mtu fulani bwana hana shida, ni Mungu amempa moyo uliokuwa bora. Mtu fulani bwana anaswali, anafanya ibada katika mambo ya msikitini, yuko karibu, akisikia maziko amefika. Yani zile jamiul khairati Ahsan, katika zile kheri zote basi yeye anakuwa mbele. Na hili hata wanawake, kuna wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hili, lakini vile vile wana maruhani hawa al-Ahmari al-Farsi fi kulli shay'in, na ruhani wale wanawapelekea vile vile, sababu ukiwa na rafiki mwema kama ninavyosema, na wewe utazidi kuwa nini? Na wewe utazidi kuwa mwema. Kwa hiyo kuna wema ambao anaufanya huyu, basi wallahi alazim kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kumjia. Lakini hiyo ni dalili ya kwanza katika usingizi kumuona mtu, innal insana fi majmu'atun, kwamba mtu huyu anakuwa ametoharika. Lakini fanadhar ilaiha, lakini vile vile nadhari nyingine, muawalatun fi fiddatin faasaha. Mara nyingi mtu huyu anaweza kulala usiku, mwenye ruhani huyu al-Ahmar al-Qarsi, akawa anaona yeye sana fedha. Fedha sikusudii pesa, fedha maana yake ile mfano pete ya fedha, lakini vitu vya fedha fedha, yani anakuwa anaona ndani ya usingizi wake vitu vya fedha vitupu. Yani akilala tu anapenda kuona pete ya fedha imeandikwa labda la ilaha illallah, au pete ya fedha imeandikwa labda majina lolote, labda kuna maandishi fulani yameandikwa mazuri mazuri ambayo yana maana kamilan, yana maana yanasomeka. Maana kuna maandishi mengine hayasomeki, maandishi ya kichawi. Unaweza kulala usiku ukaota pete ya fedha au kaota fedha, lakini fedha ile imeandikwa maandishi ya kiulumi sihiria, maandishi ya kichawi. Lakini yeye ataona maandishi ambayo ni mazuri, ni maandishi yanayotambulika, maandishi yenye kueleweka. Kwa hiyo hiyo ni dalili. Unaweza kulala usingizini ikawa kila siku wewe unaota pete ya fedha, mara umevaa pete ya fedha, umeletewa pete ya fedha, au umeambiwa kwamba tafuta pete ya fedha ya kito rangi kadhaa, na mara nyingi kito chake kinakuwa chekundu, al-ahmari. Ukiambiwa vaa pete kito chekundu, na maana labda ruhani ametafuta njia za kuonesha katika njia mbalimbali. Wa ahla ilmi, lakini wakasema watu wa elimu hizi za maruhani wakasemaje? Fi ma'ul wardi al-khalis, sawa eh? Watakunu bikulli ma ainihi. Mara wakati mwingine anaweza kuhisi harufu ya maji ya mawardi au harufu ya mawaridi. Nadhani mawaridi mnayajua, ningekuwa nayo leo ningewaonesha hapa mfano wa maji ya mawaridi au waridi. Waridi ni kama tuseme tunda au kama ua ambalo linapandwa katika maeneo yetu haya, lakini lakuwa lina harufu, lakini harufu ile unaisikia ni harufu ya mawaridi. Nadhani mawaridi mnayajua. Kwa hiyo unaona ndani ya usingizini wako wewe, haifiki wiki unaletewa maji ya mawaridi au waridi lile lenyewe, tunda lenyewe lile, ua lenyewe unalisaga au unajimwagia, au yale maji ya mawaridi. Hata ukiwa kawaida, hata hujalala, umekaa hivi asubuhi umeamka, labda unasikia harufu ya mawaridi au unapenda manukato, lakini katika manukato yako lazima upate maun waridi, upate mawaridi ya aina mbalimbali. Bihi aini, lakini katika inkanat thumma tahakimu ala ulumi arruhaniyatu alharbu warramal fi aini au aini hatafatan min alqawaqibi sahar. Lakini anasema huyu mtu wa kiruhani huyu ambaye tumemzungumza al-Ahmar al-Qarsi, mara nyingi macho yake yanapofumba, kuna watu wakilala usiku macho yakifumba tu wanaona aini sihria, kuna vitu vya kichawi. Anaweza kuona anafukuzwa na paa, anafukuzwa na ng'ombe, anafukuzwa na nyoka, anafukuzwa na mdudu wa aina mbalimbali. Lakini akasema mtu huyu hatoweza kuona ndoto zile. Ndoto zake mara nyingi itakuwa anaona yuko msikitini, anaona yuko katika sehemu za madrasa, anaona labda anahiji, anaona labda yuko juu ya angani, suflatun nadhari fil hawai, anaruka katika njia ya juu, yani juu ya hewa anaruka, au yuko na mitume, yuko na maswahaba, yuko na watu wale ulumi au alam alulumia, kwamba watu wenye elimu, wale wazee ambao wana elimu au wanawachuoni wa aina mbalimbali. Hizo ndo ndoto zake kila siku. Kila siku ni ndoto ambazo anazoziota. Haoti ndoto zile tunaita ahlami hulumi sihriya, zile ndoto za aina za kichawi ambazo huenda ikawa zinampa bishara ya aina mbalimbali, asiweze kujua kwamba hizi ni ndoto za aina gani. Lakini kullama yati bihi kulli babin, na kila usiku unapokuwa unazidi, yani kwa mfano saa 7, saa 8, ma yati bihi alfadhu alajamia, kuna vitu vinamjia vya ajabu ambavyo vitu vile al-ajamia vya ajabu sana vinahitaji ufasiri katika ile ndoto yake. Mtu kama huyu mwenye ruhani huyu anaota vitu vya ajabu, yani anapata bishara, anapata bishara kubwa sana katika maisha yake. Tena bishara ile inatokea baadaye, Anaweza akamwotea mtu leo, basi siku yake ya pili akaja akaona kile alichokiota. Anaweza akaota akaiotea ofisi, basi ofisi ile kweli kile kitu kikaja kikatokea kweli asubuhi. Anaweza kumwotea mtoto wake, basi kweli yule mtoto kile kitu kikaweza kutokea asubuhi. Anaweza kuotea kijiji au jamii au ndugu zake, basi kweli kile kitu kinatokea. Yani jambo lake, anasema shekhe, anasema matuhadatha bihi al-ajamia, linakuwa ni jambo la ajabu kwa sababu anachokiota ndo kile ambacho kinachotokea. Basi huyu ni huyu al-Ahmari al-Farshiji al-muaddalatan likulli shay, huyo ni mfalme mkubwa. Na utasema sasa shekhe anamuelezea mfalme huyu, kwani ana faida gani au ana kitu gani? Faida yake ni kubwa mno. Ukiwa na ruhani huyu faida yake ni kubwa, nitakuja kuzitaja faida zake biidhnillahi jalla waala. Cha msingi tutega sikio na usisahau kusubscribe channel yetu uweze kuzijua faida 89 za ruhani huyu al-Ahmari al-Qarshi. Moja faida kubwa ni kuweza kukupa mali na fedha, hasa wakati umelala. Kuna vitu vitakutokea vya hafla kabisa. Unaamka asubuhi unakuta nje kuna fedha, unaamka asubuhi kwenye mto wako unakuta kuna fedha. Yani kuna vitu ambavyo biidhnillahi jalla waala tutakuja kuvielezea. Cha msingi tu usisahau kufika Jumapili hii katika dua yetu kubwa itafanyika hapa Vikindu Magogo Matatu. Utapanda gari kama unatokea Buza, unatokea Kariakoo, unatokea Temeke, unatokea wapi, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari wewe na familia yako, wewe na mtoto wako, wewe na mtu ambaye anasumbuliwa na mitihani mbalimbali, njooni mpaka Vikindu. Ukifika Vikindu Magogo Matatu, ulizia kwa Sheikh Salum Damba, tumekuja katika dua. Dua itakuwa ni bure kabisa, utakuja wewe na familia yako, tutakusomea dua ya mitihani mbali na tunafungua, na kila Jumapili dua itafanywa hapa. Kwa hiyo Jumapili hii ndo tumeanza, tutaendeleza biidhnillahi jalla waala. Kwa hiyo akasema ahsani ma yakhudhu bihi, atakuwa anapata kile ambacho Mungu amemwendia. Wayatlu allati rafa Allahu biha, na mara nyingi mja huyu anakuwa ameinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana anapata yale mambo mazuri mazuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayughassilu bima'un waridi, basi kama tunavyorudia kwamba atakuwa anasikia harufu ya mawaridi au harufu ya maji ya mawaridi. Na hata ili mtu ambaye ana jini wa kiruhani mara nyingi hata ukimsomea dua unataka kumkosha, basi unatumia maji ya mawaridi, unatumia na marashi na manukato mengine, unamkosha, halafu unamweka katika utanga, tunasema utanga, unamsomea dua zake vile aksamtu alayhi arwaha ruhania. Kuna dua maalum ambazo zinasoma. Kwa hiyo maji ya mawaridi. Lakini vile vile anasema tuhakimu bimaa, hayo maji yanapenda kwa sababu an-nadhari ila kawakibi tafa'alaka fi laila fi ajzamiha, anapenda kusikia harufu ya mawardi kwa sababu usiku mara nyingi sana ni kama kosho lake yule al-Ahmar al-Qarshi, ni kama tunaita josho lake yule ruhani. Kwa hiyo anapenda vitu vizuri, kwa hiyo ndio maana ukakuta kwamba anapenda hiyo sifa ya kutumia maji ya mawaridi. Lakini jambo lingine ambalo ruhani huyu ambaye nakwenda kumwelezea ni mutaqaddima lilhuquqi ala darajati, ni mtu ambaye mara nyingi sana yeye kwa kawaida huwa hukuki ala darajati, ni kukuinua, yani kama umezama chini kiuchumi, hukuki alayhi darajati, kama ulifungwa katika vifungo vya aina mbalimbali, una mitihani ya kichawi, una mitihani ya kijini, una mitihani umetolewa kafara. Kwa hiyo yeye anakuwa ni kama gadi kwa ajili ya kukupa zile njia ambazo atakuonesha katika usingizi wako, ili mradi uondokane na mitihani ambayo unayo. Na mara nyingi sana dalili nyingine ambayo unaiona kwamba unasema tasma aswatan fil laili au alqat alayhi tamattaa fi kulli minhuma walbaqara warraqiqi walabnai wa ghairi mahmudatin. Mara nyingi sana ruhani huyu unapolala usiku unaweza kumuona ng'ombe. Angalia, lakini ng'ombe yule anang'ara sana, au kamuona farasi anang'ara sana. Farasi yule baada ya kung'ara katika maumbile ambayo wewe unamuona farasi yule, unaweza kuona wewe umempanda farasi yule, sawa eh? Ng'ombe atang'ara tu, lakini hutoweza kumpanda kwa sababu ng'ombe huwa hapandi. Kupandwa manake lazima kukaa juu ya yule mnyama. Sasa farasi yule anang'ara, anaweza kuwa lahu ajnihatin, ana mbawa au hana mbawa, lakini yuko vizuri na sura yake si ya kibinadamu, ni sura nzuri kabisa ambayo Ya umbile la farasi, lakini anang'ara. Min fiddatin wa ruhaniyati alba'd qulubuhum liman saa tahayarati. Lakini farasi yule angalia, anaongozwa na wafuasi wake wale wanaomuendesha. Utaliona gari la kifalme zuri kabisa, na yule farasi yuko mbele na kuna farasi mwingine, alafu utamuona kijana mmoja ambaye anamuongoza yule farasi. Ni mfano kama gari la kifalme, si unaona wale wafalme hata katika michezo mnaona, katika meli ni mnaona katika michezo mbalimbali kwamba gari ya farasi anakuwa farasi mmoja mbele, wengine farasi wengine, lakini kuna anamuendesha mtu maalum, na mtu yule anang'ara, anameremeta. Kama filamu ya Cinderella mmeona kwamba yule mchawi alivyomwambia kwamba bwana, wewe nitakutengenezea mimi, utakwenda kwenye jumba la kifalme baada ya kufungiwa na wazazi wake, kwa hiyo nitakupa kipando changu hichi na farasi wangu, lakini ikifika saa 6 tu basi itakiwa umurudi kwa sababu muda uchawi unaisha. Subhanallah, wenzetu hao wamefika mbali kwenye mambo haya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo wewe utaona sasa farasi kaja mzuri, halafu ana muendeshaji mzuri, unaambiwa wewe panda kwenye hichi kipando twende tukatembee. Kwa hiyo unaona usiku unatembea, unakwenda baharini, unakwenda sehemu za juu, unaruka, unakwenda maeneo mazuri, unaona wanyama, unaona chini wanyama, unaona simba, unaona ng'ombe, unaona vitu vya vizuri vizuri, halafu wewe mwenyewe umevaa hariri. Kwa hiyo akasema hapa ruhaniyatil ba'dhi qulubuhum liman saa alayhi, kwa sababu hawa roho zao maruhania hawana una, yani kama ile kuweka nafsi kwamba huyu ni mwenzetu kuna vitu baadhi labda tumfungie. Wanakuonesha zile falme zako, lakini wewe je, una ufalme huo ushajijua? Je, ulishajitengeneza? Ulishajifanyia tiba? Ulishatafuta mwalimu ambaye mwalimu yule angekusaidia katika hali ambayo uliokuwa nayo, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utimize malengo yako. Kuna malengo mazuri ya ruhania huyu Al-Ahmar Al-Farsi unaweza ukayatimiza, lakini wangapi leo wanaota ndoto hizi? Wangapi leo wanaona ruhani kama huyu? Wangapi leo wana dalili zote hizi, lakini wallahi alazim hawajawahi kwenda kwa wataalamu. Zaidi tu wakifika kwa wataalamu wale maruhani wanatizama na ile tiba, wakiona tiba hii sio sahihi, hapa huyu mwalimu ananitaka mimi. Kuna walimu wanataka hata maruhani wao wakuvue wewe, wachukue wao. Kuna watu washahangaika sana kujitibu katika tiba za kiruhania, lakini wameshindwa kwa sababu walimu wamewachafua maruhani. Kwa hiyo maruhani wamekuwa wafanye kazi. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kama una dalili hizi na kama una ruhani huyu, basi nitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Namba inapita hapo kwa WhatsApp kwa wale ambao wapo katika nchi za aina mbalimbali. Una mitihani hii, basi tunakukaribisha Jumapili hii biidhnillahi jalla waala. Wewe, mtoto wako, familia yako, wewe mwenyewe una majini, njoo Jumapili tukufanyie dua hapa. Dua hiyo utakiwa ufike mwenyewe. Wale watu wa mikoani unaweza kufunga safari kuanzia kesho ukahudhuria. Wale watu wa mijini basi inshallah wanaweza wanao wakaja, lakini wewe ambaye uko mbali, dua ya Jumapili tutakuunganisha biidhnillahi jalla waala kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo huyo ni ruhani al-ahmar al-gharshi al-mutahammal kul shay. Kuna mahitaji yake ambayo atakufanya, na mahitaji hayo makubwa makubwa zaidi katika ulimwengu. Hutokuwa dhalili, hutodhalilika, hutokuwa maskini, hutokuwa una shida, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.